Kwa muhtasari tu niseme kwa wale ambao hawafahamu, mwaka 2019, ndugu zanguni, tulikutana kwenye chumba, nafikiri ilikuwa hiki, si ndio katibu, eh? Mwaka 2019 tulikutana kwenye hiki chumba ambapo tulipewa heshima ya mkurugenzi wa TCRA pamoja na viongozi wengine waandamizi wa TCRA ambao lengo lao lilikuwa kufika huku ambako tuko leo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba tulikutanishwa tukapewa taarifa za ile kanuni au zile kanuni ambazo ndugu yangu umezielezea za vikokoto vingi. Na katika mazingira hayo ukweli uliojiridhisha ni kwamba wakati huo hata TCRA wenyewe ambao ndio wenye dhamana ya kutupa leseni na kuturegulate walikiri kwamba pengine zina changamoto katika kuzitekeleza kwake. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba ikaundwa kamati maalum ya vyombo vya habari vya kielektroniki mbalimbali ambavyo vilikutana hapa, vilikuwa karibu vyote. Kama vilikosa basi vilikuwa vichache, ambavyo vilikuwa vya jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani ya Pwani. Ikawa kama bahati mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti na katibu yangu ndugu Paul Mabuga yuko hapo. Na sasa zoezi lililofuata tukaambatana na maafisa wa TCRA kwenda katika kanda mbalimbali kukusanya maoni kuhusu nini haswa kifanyike na kifanyike kwa mfumo gani. Tulichukua wiki kadhaa tukakusanya maoni kutoka kwenye kanda mbalimbali, tukayaleta maoni pamoja, tukachanganya wale wahusika wote, wawakilishi wote ambao walikuwa katika hizo kanda mbalimbali, na hatimaye tukatengeneza kamati ya ujumla ya mapendekezo ya njia ya kwenda mbele kuhusu mirabaha husika. Sasa kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vilizingatiwa katika mapendekezo hayo. Awali ya yote, zingatio la kwanza ambalo lilijadiliwa sana na naomba lieleweke ni kwamba hakuna chombo ambacho kilisema hakithamini kulipa mrabaha au tarifu kwenda kwa wasanii, kwa sababu tulitambua kabisa kwamba mchango wao wa maudhui kwetu ni muhimu. Kwa hiyo tukawa tuna makubaliano ya ujumla wajumbe karibu wote kwamba hilo hamna analopinga, tunaliunga mkono na tungelipenda lifanikiwe. La pili ambalo lilionekana kama zingatio ni kwamba lakini pamoja na kufanikiwa huko, lazima tukubaliane kwamba kuna karibu nusu kwa nusu ya kutegemeana kati ya wachakata maudhui wenye leseni za kuendesha maudhui na wasanii. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba tunatumia kazi za wasanii kuhakikisha kwamba tunawavutia walaji wetu, lakini wasanii vile vile wanatumia vyombo vyao kuhakikisha kwamba wanapromoti kazi zao. Kwa hiyo kamati ikaona kwamba kama kuna mazingira haya ya maelewano ya namna hii, basi walau kuwe kuna aweni unaozingatia kwamba maudhui yako hayatatumika tu, lakini vile vile mimi nitatumika kama chombo cha kuhakikisha kwamba maudhui yako yanatangazwa. Wimbo wako mpya ukitoka unatangazwa, unapata interview, maudhui yako yanazungushwa. Na kama mnavyofahamu ndugu zanguni, kwenye mazingira ya ushindani ya wasanii ambao wanachakata maudhui, kwa kusema ukweli, kuibuka na kuweza kutamba na kuwa kinara unahitaji nguvu kubwa mno ya media. So hilo likazingatiwa. Lingine ambalo kwa kusema ukweli lilikuwa na ukakasi na naona kama vile limejirejea na sijui tutalifanyaje, lakini uzuri tunapendekeza, ilikuwa kwamba gharama za kuendesha vyombo vya kielektroniki hazikwepeki, ni kubwa. Na trend ya wawekezaji kwenye vyombo vya kielektroniki kutokana na mazingira mbalimbali yakiwemo ya COVID kwa soko letu yameshuka sana, especially kwa wale ambao wanategemea maudhui au mapato kutokana na gross advertising. Sasa likazungumzwa kwa minajili ya kwamba kama nitachajiwa au kama vyombo vitachajiwa mali, tunaita gross kwa Kiswahili nini? Mali ghafi pato, si ndio? Kama vyombo vitajiwa mali ghafi pato, ilhali hakuna zingatio la uhalisi wa gharama kubwa za leseni tunazolipa TCRA, zingatio la gharama kubwa za kukodisha minara mbalimbali ambapo tunapeleka signal yetu, zingatio la gharama kubwa ya rasilimali watu ambao wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hayo maudhui ya wasanii yanafika yanapofika kwa uhakika. Kama hakutakuwa kuna zingatio hilo, basi Tunaweza tukajikuta kwamba tunafurahia namba kubwa kubwa ambazo zinaonekana kama mapato ghafi, lakini ukija kwenye kuchakata, TRA achukue chake, TCRA achukue chake, Minara achukue chao, na kile kinachobaki unaweza ukastaajabu. Sasa na kile tena kikuwa juu juu kule kule, hata akijachakatwa kutoka kwenye profit kinachanjwa tena. Kwa hiyo kukawa kuna mjadala mzito kwamba pengine hilo la kutazama, pengine hilo tusiende nao mbio sana, kwa sababu linahitaji kidogo ndugu zetu wa COSOTA mpate insights ili mjue uhalisia wa gharama za uendeshaji wa hivi vitu. Msione tunacheka redioni, tunatabasamu kwenye TV jamani. Maumivu tuliokuwa nao mioni wetu, acha tu. Kwa hiyo hilo nalo likaonekana kwamba pengine lisifanyiwe kazi ya moja kwa moja kwenye kuweka kikokotoo. Lakini kama nilivyosema nitagusia kwa sababu naona nimerejea tena. Lingine ambalo nalo lilikuwa lina umuhimu mkubwa sana kwamba endapo tukiwa na mfumo ambao una hauzingatii uwiano kati ya kazi mpya za maudhui, wachakata maudhui wapya na wale ambao tayari ni vinara, endapo kama hakutakuwa kuzingatia, tukipendekeza kanuni, wasiwasi wetu ni kwamba tutatengeneza kiwanda ambacho hakizalishi maudhui mapya na wafanyabiashara wapya katika sekta ya maudhui. Ili uweze kuwa na mwana maudhui anaotamba leo, lazima uwe na ka investment kidogo ka kumjenga, kwa kumpigia debe, kwa kumpigia kelele, kwa kumexpose mpaka kwa kiwango ambacho atakuwa wa kishindani. Sasa nani ana majukumu ya kufanya kazi hiyo? Sawa, unaweza ukaaji kwamba sasa hivi wana maudhui wengi, wana maeneo yao binafsi ya kuonyesha maudhui yao, yani wana social websites, wana YouTube na kadhalika na kadhalika, lakini bado tarakimu haziongopi. Ukiangalia kiwango cha intervention na penetration ya media ambazo ziko rasmi, kwa maana hizi za kielektroniki, za terrestrial, na namna ambavyo zina impact, bado vyombo vya habari vya kidijitali vina safari kidogo ndefu ya kupiga ili kufika katika uwiano. Kwa hiyo kama hii engine itaathirika ya kuzalisha mastaa wapya kila siku, yani hata kazi zetu sisi wote hapa ambazo zinalenga kuwa na msingi mkubwa wa maendeleo wa kizalendo zitakuwa zinakwazwa. Mimi matamanio yangu kama ilivyo kwa wengi ninyi ni kwamba at least kila mwaka tujivunie kwamba kuna kundi hili ambalo tumelitoa mchanga kwenye mazingira ya mchanga na tukaugeuza kuwa dhahabu. Lakini sasa hiyo kwa kiwango kikubwa ni kazi ya vyombo vya habari. Tukasema kabisa kwamba tusije tukaweka mirabaha na tariffs ambazo zinaminya hiyo nafasi ya freshness ya maudhui na wachakata maudhui mbalimbali. Hivyo basi kurahisisha zoezi lote, tukaja na mapendekezo yetu. Tuliyawasilisha TCRA, tumewasilisha COSOTA pia. Ndugu zanguni, kwa bahati mbaya sana tumetengeneza kopi chache, lakini tutaongeza kopi, na kwa sababu email zipo kwa wale ambao hawapo kwenye makundi, vile vile tutawasilisha mapendekezo. Lakini kwa muhtasari, mapendekezo yalikuwa kama yana sehemu tatu hivi za malipo. Sehemu ya kwanza ilihusisha malipo ambayo yatakuwa ya vyombo vyenye wigo mpana wa kielektroniki karibu nchi nzima, kwa maana wenye leseni ya kitaifa ambayo ilikuwa 1,500,000 kwa mujibu wa mapendekezo yetu. Vile vyombo ambavyo vina leseni ya kimkoa regional, tukasema kwamba hivyo vyombo basi walau vilipe 750,000 kila, kama sikosei katibu, 750,000. Halafu vile ambavyo ni vya community, kwenye level ya community au kwenye level ya district, tukapendekeza vilipe shilingi ngapi kwa mwaka? 300,000. Kwa kamati ikatengeneza hayo mapendekezo baada ya maelezo yote hayo na mazingatio yote hayo, ikatengeneza hayo mapendekezo ikayawasilisha katika nyanja mbalimbali. Kwa kusema ukweli, nikiri tu kwamba pengine huu ni wakati mwafaka, kwa sababu tukakaa 2019, 2020 na hatimaye 2021 ndio hatimaye hiki kinafanyika. Lakini miaka yote miwili mitatu tunakutana kama kamati, tunauza TCRA vipi, bado bado bado, subiri subiri, kwa tukaendelea kulipa hizi 500,000 kwa kila chombo. Kwa hapo ambapo ndipo tulipendekeza kwa mujibu wa hitimisho letu. Nimegundua kwamba kuna mifano Ya nchi kadhaa ambazo nimeiona hapa, mifano mingine ikiangalia miji, mifano mingine ikiangalia percentage ya nyimbo, mifano mingine ikiwa na fixed. Yote ni mifano ambayo nafikiri inaweza ikawa ni sahihi kwa mujibu wa eneo lao la kijiografia na wingi wa watu wao na penetration ya biashara yenyewe na kadhalika. Kuna factors nyingi. Sisi kwetu, pamoja na kwamba utamaduni wetu wa maudhui ya nyumbani ni utamaduni ambao ni very strong, lakini bado kazi ya kuchakata ili utafsiri biashara ambayo ni consistent na reliable ni kubwa. Wasanii wachache ambao wana mafanikio makubwa kwa mujibu wa tasnia ni wachache sana compared to wengine ambao wako nje. Lengo letu ni jema, kupanua players, kupanua wigo, kusupport, haikwepeki. Lakini tunasema kwamba walau tuwe na viashiria au tuwe na mwanzo kwanza. Alafu baada ya mwanzo tukue taratibu taratibu ili tusaidiane, tukizingatia kwamba kuna kugain kwa kila mmoja, lakini mmoja asiumie sana na mwingine akafaidika sana in the process. Kwa hiyo mimi kwangu hilo ndo wasilisho kwamba tukutane pahala. Ila katika wasilisho wangu, pendekezo langu tu, mimi na ukakasi mkubwa sana na gross. Yaani ni heri tuwe na ile kama ya Kenya kama sikosei, ambayo ina percentage ambayo zimewekwa kwa ujumla wake. Kwamba jamani, kwa kiasi hiki, kwa lesson hii, percentage hii kwa mwaka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Gross au haya, mimi na ukakasi nao mkubwa sana, kwa sababu narudia tena, gharama za uendeshaji wa hivyo vyombo ni kubwa sana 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 sana, pamoja na nia njema, lakini gharama ni kubwa kupita maelezo ya kawaida.